Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Kiukweli wabongo wameweza kupata taarifa ya kwamba Kevin Sowax bwana akaweza kufuta picha zote za Hamisa Mobetto kwenye peji yake ya Instagram. Mwanaume wa Kevin Sowax, ambapo hivi karibuni kumetokea na tetesi hiyo kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax hawako sawa kwa sababu ukaribu wao ambao ulikuwa unaonekana kupitia mitandao yao ya kijamii uliweza kufutika na ukawa haupo kabisa. Kwa hiyo sasa hivi lakini watu walikuwa wanajipa moyo na kusema hapana, wako pamoja kwa sababu walikuwa bado wamejifollow, lakini pia walikuwa picha za Hamisa Mobetto zilikuwa kwenye peji ya Kevin Sowax, kwa watu wakawa wanajipa hope kwamba bado wako pamoja. Lakini kwa sasa hivi alichokifanya Kevin manake ni kuonesha kabisa kuwa hayupo tena na Hamisa Mobetto, kafuta picha zote zake kwenye akaunti yake ya Instagram. Picha za Hamisa Mobetto zote Kevin kaweza kuzifuta. Yakaja akasema Mwenyezi Mungu kampa kibali lakini hapa wabongo bwana amekuja na kusema kwamba Kevin Sowax amefuta picha zote za Hamisa Mobetto alizowahi kuposti kwenye peji yake. Yakaja akasema Mungu kampa kibali cha kupata mikataba ya kila aina, ila nyota ya mapenzi imegoma kabisa, na hilo ni kubwa kuliko maana pesa unayo lakini huna mpenzi wa kukuliwaza kila siku matukio. Yakaja akasema kazi zake hizo ndizo zinazo sababisha asiweze kuwa na mtu kwa muda mrefu. Alafu Hamisa Mobetto anataka kufika juu sana kimaisha kushinda kila mtu, hasa adui zake. Anasema kwamba kwa hiyo haridhiki na kuwa nyuma ya mtu, kwa hiyo yupo kwenye utafutaji tu kwanza. Yakaja akasema pia kwamba linataka kutrend tu kenge hilo. Yakaja akasema hana nyota maskini Hamisa Mobetto. Yakaja akasema matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Yakaja akasema huu mwaka na yatadondoka aswa. Yakaja akasema kwamba project imeisha bwa. Kwamba project ya CV imeisha. Watu wanahisi labda kulikuwa na project fulani ambayo ilikuwa ikifanyika kati ya Hamisa pamoja na Kevin Sowax. Au yakaja akasema kwamba shida na nia wa Mbeya sana jamani ka. Yakaja akasema maisha ni yao. Yakaja akasema walijifanya wanavyotaka, kwamba wajifanye wanavyotaka, maisha ni yao. Yakaja akasema hizi tarehe ni mbaya sana jamani. Sasa kwamba kwa nini kazifuta sasa jamani? Yakaja akasema twende DJ. Yakaja akasema huo ndo mkosi wa Hamisa Mobetto sasa, hapati bwana wa kudumu naye. Kasa kwamba vina muda basi. Yakaja akasema akizingua futa kila kitu kinachomuhusu na jina unasahau kabisa kudade. Yakaja akasema alikuwa kazini tu, muda wa kazi kuisha ushafika. Yakaja akasema kazi yake si imeisha, sasa mnataka zibaki za nini? Yakaja akasema pia kwamba hadi huruma maskini. Anasema kwamba kama ni kweli na sio wanaigiza. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ni shamwa ni follow huyo jamaa long time ago. Huyo akaja akasema pia kwamba nyota ndo tatizo. Huyo akaja akasema kwisha habari yake. Akaja akasema watu mnatuchanganya jamani, mpaka tunachanganyikiwa. Yakaja akasema kwamba hawa ni kiki tu jamani. Hivi mnajua kuwa juzi tu kabla ya Hamisa Mobetto kwenda Marekani walianza kuwa China na Kevin Sowax walionwa wakapigwa na picha zipo kwa Mange Kimambi. Walikuwa kwenye maduka ya simu. Anasema so hiyo itakuwa ni kiki tu labda ya Valentine. Yakaja akasema kwamba usiniambie. Yakaja akasema basi watakuwa ni washamba sana hawa. Yakaja akasema wewe Misso Misondo umepigaje hapo? Yakaja akasema kwa hiyo anarudisha ile renji ya milioni 1 na milioni 1 ile ya Muhimbili au? Eti kwa hiyo Hamisa Mobetto anairudisha renji pamoja na milioni 1 ile aliyoitoa jamaa Muhimbili. Yakaja akasema pia kwamba ukiona hivyo ujue imekuwa ameshaianza kupata akili kwamba ukiona hivyo ujue amekuwa ameshaanza kupata akili kudadeki. Yakaja akasema mapenzi ni upuzi. Kasa kwamba sasa ngoja niwahi na mimi kwenye DM yake. Yakaja akasema pia kwamba ndio tumefika huko, ndio tumefika huko mama.
Kwa sababu kwamba nilijua tu maana mshikaji anaposti vijembe kila siku kwenye Insta story yake. Nikasema hapa hamna mtu hapa. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba ngoja uumbuke siku akirudiana. Yakaja akasema kwamba mimi ni nani jamani? Yakaja akasema pia kwamba asione makonde hii. Yakaja akasema mahaba yote yale jamani du. Yakaja akasema sasa anahifadhi ujinga wa kazi gani? Yakaja akasema aende mbele huko. Kwanza tushamchuna renji, chezea Hamisa wewe. So watu hapo wanamwambia kwamba jamaa aondoke tu zake. Watanzania hawamtaki kwa sababu kwanza alishampiga renji kama ambavyo Harmonize alipigwa na Kajala Masanja, au sio? Mambo ni mazito kweli kweli ya jamani. Wanawake bwana sasa hivi by the way kuna mtu mmoja amesema kwamba Hamisa pia anachuna sana kuliko kiwango cha pesa cha mhusika. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Zuu, mbona hujamaliza hadi mwisho? Kafuta picha za Hamisa, fika hadi mwisho uone. Jamani. Yakaja akasema kwamba kama wameachana twende tuko tukamwani follow shenzi zake huyo. Yakaja akasema pia kwamba ukiwaza mapenzi unaweza kuwa chizi. Sasa kwamba mimi natafuta zangu tu pesa. Yakaja akasema kumekucha, naijua hiyo mambo ni matamu. Kwa sababu kwamba ulisikia paa akafanya ndo safari ya mume wangu. Yakaja akasema pia kwamba kazi ipo aisee, mapenzi ni kama kamali, leo unakula kesho unaliwa, shtuka brother. Yakaja akasema ila waje mnajua kufuatilia mambo ya watu. Yakaja akasema kwamba men we act charming and caring, ala kwamba ili tukudinye tusepe sisi, kwamba sisi mshtuke tu. Yakaja akasema watu hapo kibiashara zaidi, nyie mnafikiria kwenye mahusiano tu, kumbe walikuwa anampa kiki.